Lakini baadhi ya vikundi tumegundua kwamba vina wanachama ambao hawa wamewekwa tu kwa minajili ya kukidhi vigezo vya kupata ile miradi, lakini katika hali ya uhalisia hawafahamu au hata hawahusiki na ule mradi, na hata ile mikopo inapotolewa kwao hata matumizi yake hayafahamu. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo tunaliona kwamba ni tatizo na tumekuwa tunafuatilia. Katika hili eneo hili imebidi paka baadhi ya vikundi tumeanzisha uchunguzi na wako ambao tayari tumewafikisha mahakamani. Njia mojawapo ni kujaribu kustadi, kusoma, kufanya uchambuzi wa mfumo wa ulipaji wa kodi ili tugundue kwamba kwa nini watu wajihusishe na rushwa katika swala la kodi. Unaona eh? Kitu gani kinapelekea kama mtu badala labda ya kulipa serikalini akaamua kulipana na mtu mwingine. Na waga tunatoa mapendekezo yetu kwamba kitu gani kifanyike. Hilo limekuwa linafanyika na limeendelea hata baada ya hii issue ambayo imetokea juzi. Hii issue ya juzi labda nizungumzie tu kwa kidogo, kwa sababu pale kuna maelekezo pale ya serikali na kuna tume ambayo inafanyia kazi.